Ikiwa ni saa 24 tangu Waziri Mkuu wa Tanzania Dr. Lameck Mwigulu Nchemba kutoa agizo au akimtaka Waziri wa Maji kufika Mwanza kutatua kero ya maji ambayo imedumu kwa takribani wiki 2 sasa. Waziri wa Maji Jumaa Aweso tayari amefika jijini Mwanza na tayari ameanza kazi ya kukagua vyanzo vya maji, kile cha Capri Point jijini Mwanza na hiki cha Butimba. Mara baada ya kukagua kwa muda mrefu na kufanya vikao vya ndani, na haya ndio maelekezo yake.
Kuna mambo ni technical kwa maana ya kiufundi, lakini kuna mambo mengine ni ya uzembe tu. Sasa mimi nikiwa kama kiongozi nimesema nitajipa muda. Yapo mambo yanahusiana na wenzetu wameshaanza kuyashughulikia. Kama kuna baadhi ya mambo ambayo ya kitendaji yanahusiana na uzembe, kwa siku mbili hizo tatu nne ambazo nitakazokuwepo hapa nitachukua hatua na mtaona uzuri, tutakuwa pamoja. Kwa hiyo sitaki taarifa kila siku nazo, nitaenda kujionea mimi mwenyewe. Kwa baadhi ya maeneo nitakayopita nitahoji kwa sababu sinaona, na tutauliza we upo hapa, kwa nini watu hawapati huduma? Tutapata. Ni vema watu wakaweka taratibu. Kama mnaona maji si toshelevu sana, ni vema mkawaambia bwana, wewe utapata maji hapa Kishiri siku 3. Anajua mimi nitapata siku 3. Rahisi kuliko anamwambia atapata alafu apate hicho kitu hakiwezi kukubalika. Na sisi kama viongozi tutachukua hatua na ndio jukumu letu. Tutasimama kuhakikisha hali ya huduma ya maji inaimarika katika jiji la Mwanza. Kwa hiyo nataka niwatoe hofu wana jiji la Mwanza, serikali ipo na hatutolala usingizi. Tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba huduma inarejea, na baadhi ya maeneo mbalimbali maji yameshaanza kutoka, na mimi nitajipa muda maalum hapa kuhakikisha maeneo yote napita mimi mwenyewe kujionea, na baadhi ya maeneo ambayo natakiwa kuchukuliwa hatua nitachukulia hatua ili kuhakikisha kwamba watu wanapata huduma maji safi na salama. TANESCO ni taasisi ya serikali. MWAUWASA ni taasisi ya serikali. Malumbano hayajawahi kutatua changamoto, ila kukaa na kufanya maamuzi ya pamoja imeweza kufanya hivyo, na ndivyo kama tulivyofanya. Na namshukuru tena kwa mara nyingine DG wa TANESCO kwa hizi hatua za haraka tumezifanya kwa pamoja, na uelekeo umeanza kuonekana. Taasisi zetu zifanye kazi kwa umoja na mshikamano, na sisi kama viongozi tutaendelea kuzisimamia kuhakikisha wanajiji la Mwanza wanapata huduma maji safi na salama.